Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu kitabu cha Siri za Utajiri. Kitabu ambacho nakuletea hapa ni kitabu chenye nguvu kubwa sana na kina siri nzito ambazo zilizofundishwa kwa njia za siri toka karne na karne zilizopita. Kinaelekeza namna ya kuweza kuwatawala majini wenye kushikilia mali chini ya ardhi na uweze kufikia azna ya mali chini ya ardhi, na vile vile kinakuelekeza namna ya kutengeneza pete za majini na namna ya kuingiza viumbe ndani ya pete na namna ya kutengeneza pete za bahati kupitia vito tofauti, pete zenye kuvuta mali, zenye kuvuta utajiri. Na vile vile kinaelekeza namna ya kufanya kafara kwa wachimbaji wa madini waweze kufikia mali pasipo kutoa kafara ya binadamu, waweze kutoa kafara za wanyama. Na kinaelekeza ramani namna unaweza ukayafikia madini. Laiti kila mtu angelifahamu uwezo wake haswa ambaye Mwenyezi Mungu amemuumbia ndani yake, hakika angelikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yetu ametuumbia vitu vingi vikubwa sana, lakini cha ajabu, baadhi ya binadamu hupata kifo pasipo kujitambua wao ni wakina nani na thamani ipi ambaye Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yao. Kitabu ambacho nakuletea hapa kina siri nzito zilizofichwa, siri za utajiri. Siri ya kwanza ni Res Arcana, ni elimu ambayo inayomuhusu binadamu kwa undani zaidi. Na elimu ya pili ni siri iliyofichwa, siri yenye kuleta utajiri, ni ya Great Arcana. Great Arcana ni elimu ambayo inahusu ulimwengu na sheria za ulimwengu. Kama utazijua, basi hakika utakuwa ni mtu tajiri mkubwa sana. Mtu yoyote mwenye kufahamu siri hizi mbili atakuwa ni mtu mwenye nguvu, atakuwa ni mtu mkubwa mwenye kuheshimika kwa binadamu mpaka kwa majini. Na walizokuwa na siri hizi mara nyingi wanazitumia kwa ajili ya kutawala juu ya maisha yetu ya kila siku, wao waendelee kuwa juu na sisi tuendelee kuwa chini. Kitabu ambacho nakuletea hapa kina siri nzito ya kukufahamisha wewe binadamu, ujue wewe ni nani, ulikuja duniani kwa ajili ya nini, ili uje kufanya kazi gani, hata katika mahusiano yako ya ndoa unaendana na mtu wa aina gani, hata rangi zako za bahati za nguo unazovaa ni rangi zako ni zipi, na siku yako ya bahati ni ipi. Asili ya binadamu tunaongozwa na asili nne tu. Asili ya kwanza ni moto, na asili ya pili ni udongo, na asili ya tatu ni upepo, na asili ya nne ni maji. Je, unafahamu kwamba wewe asili yako ni ipi? Rangi zako za bahati ni zipi? Siku yako ya bahati ni ipi? Na je, kazi ipi ukiifanya itakupatia mafanikio ili uweze kuwa tajiri? Kila aina ya binadamu ana ndoto ya kuwa tajiri, lakini ni watu wachache sana wanaifikia hii ndoto ya kuwa tajiri kwa sababu wana utambuzi wa elimu hii ya siri. Ni kitabu gani ambacho nakizungumzia hapa? Na je, kimetumika na mataifa mangapi makubwa kwa njia ya siri na watu wakapeana elimu kwa watu wachache kwa mfumo wa siri? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kitabu hiki kinafahamika kwa jina la Al-Ilaju Washfau. Ni kitabu chenye siri nzito cha kukufanya uweze kuwa tajiri kupitia pete original.
za madini, na vile vile kina uwezo wa kumfanya mchimbaji wa madini akafahamu njia za siri zilizofichwa ili aweze kuyafikia madini, na vile vile kinamwelekeza kufahamu aina ya madini original yaliyopo yote duniani. Kitabu hiki cha Al-Ilaju Washfau kina uwezo wa kukuelekeza na wa kukupa utambuzi kuwa wewe ni nani, ulikuja duniani kwa ajili ya nini, siku yako ya bahati ni ipi, na rangi zako za bahati ni zipi ambazo ukizizingatia utakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa na utakuwa ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Kitabu hiki kinaeleza kila aina ya nyota 12 na kinaelewesha kila aina ya mtu kuanzia ABCD mpaka Z. Rangi yake ya bahati ni ipi kwa ajili ya pete ya mafanikio au juu ya pete ya bahati, na kinaelekeza namna ya kuingiza viumbe katika madini, yani utengeneze pete za majini zenye kuvuta mali na zenye kuvuta utajiri mkubwa sana. Kitabu cha Al-Ilaju Washfau kinaelezea aina ya madini yatakayoendana na maradhi yanayokusumbua kupitia ufalme wako na kupitia nyota yako. Kinaelekeza madini ya kutibu maradhi sugu yaliyoshindikana, mfano maradhi ya moyo, maradhi ya ini, maradhi ya figo, maradhi ya kisukari na maradhi ya presha na kadhalika. Ni kitabu chenye uwezo mkubwa sana wa kukupa utambuzi wa kufahamu mali halisi ziliopo chini ya ardhi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezihifadhi, na kina uwezo wa kukuelekeza namna ya kutumia majini ili uweze kuzifikia hizo mali ziliopo chini ya ardhi, na kina uwezo wa kukuelekeza namna ya kuwatumia malaika ili uweze kupata ufumbuzi wa kuzifikia mali kwa njia rahisi zilizopo chini ya ardhi ambazo zimefichwa, na kina uwezo wa kukuelekeza namna ya kukinga mali zako zisiibiwe, kama ambavyo walifanya wazee wetu wa zamani, kama ambavyo walifanya rangi nyeupe wazungu wa Jerumani walivyoweka adhina zao za mali katika nchi za barani Afrika. Na bado Mwafrika amekosa elimu na uchawi wa kufanya ili uweze kuzifikia hizo mali na kuzichukua, ila wao wanajua namna walivyozizindika na namna wanavyoweza kuzichukua. Kitabu hiki cha Al Ilaju Washfau kina maelekezo yote namna ya kufanya ili uweze kuzifikia mali zilizofichwa, ili uweze kuzifikia mali za wazee wetu, na vile vile kina elimu kubwa sana za karne na karne ambazo wazee wetu walizitumia kwa ajili ya kujipatia manufaa. Wanasayansi wakubwa, walimu, walikifundisha kitabu hiki kwa njia za siri na kwa watu wachache sana. Mnamo mwaka 1994 katika nchi ya Marekani, mwalimu afahamikaye kwa jina la Antoinette alikifundisha kitabu hiki kwa watu wachache sana ili waweze kujipatia utajiri katika njia za siri na kuwaelekeza namna ya watu wanaweza wakatumia madini na vile vile watu wanaweza wakayapata madini katika njia za siri. Mnamo mwaka 1976 katika nchi ya London, katika mji mdogo wa Orbis, mwalimu afahamikaye kwa jina la O'Donoghue alikitolea elimu kitabu hiki kwa njia za siri juu ya mafundisho ya watu wanavyoweza kujipatia elimu na utajiri mkubwa sana. Mnamo mwaka 1985 mwanasayansi afahamikaye kwa jina la John Paul Pirot Alikitolea maelezo kitabu hiki cha Al-Ilaju Washfau, namna watu wanaweza kupata manufaa kupitia madini na kupitia mawe, namna yanavyoweza kupatikana katika njia za siri. Mnamo mwaka 1968 katika tukio la Wakabonat katika nchi ya Misri, kuna walimu wawili wafahamikae kwa jina la Elremi na Hussein walikitolea elimu kitabu hiki cha Al-Ilaju Washfau katika njia za siri kwa watu wachache, ili waweze kupata elimu namna ya kuwa tajiri kupitia madini, na vile vile watu waweze kuyafikia madini katika njia za siri, na namna ya watu wanaweza kuyatambua madini original katika nchi ya Misri. Kitabu hiki kina kila aina ya maelekezo ya utawala, na kama unahitaji kutengeneza pete za majini zenye kuvuta mali, zenye kuvuta utajiri, pete hizi zinazotokana na madini original, kitabu hiki kimeelekeza kila kitu, namna ya kufanya ya kuingiza viumbe katika pete, na vile vile namna ya kusomea pete, namna ya kusomea rukia, na vile vile namna ya kuzifanya pete kuwa na nguvu na kuwa pete za bahati zenye kukupa mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona ya dunia. Maelekezo yote yapo katika kitabu hiki cha Al-Ilaju Washfau. Kitabu hiki kina kila aina ya maelekezo ya utawala. Kama unahitaji kuwatawala majini waliopo katika azna za mali za madini wanayolinda chini ya ardhi, kitabu hiki kina maelekezo yote namna ya kufanya ili wachimbaji wasizurike, na namna ya kutengeneza kafara sahihi na stahiki ambazo za kufanya wale majini waliyelinda mali za madini na dhahabu chini ya ardhi wakakupa kwa njia rahisi. Na kitabu hiki kina michoro ya ramani ya kukuelekeza namna ya madini yanavyoweza kupatikana katika nchi mbalimbali. Kila aina ya madini unayafahamu wewe, maelekezo yake yanapopatikana yameelekezwa katika kitabu hiki. Kinaelekeza namna ya kuwa na utambuzi wa kufahamu aina ya madini tofauti tofauti yanapopatikana katika nchi mbalimbali, na namna unaweza ukayafikia hayo madini na ukayapata kwa njia rahisi zaidi. Kwa mfano, madini ya Tanzanite, madini ya diamond, madini ya garnet stone, madini ya moonstone, madini ya small quartz, madini ya ruby, madini ya emerald, madini ya ferodha na madini ya Suleiman Haqiq na madini ya black diamond, madini ya alexandrite, madini ya aquamarine, madini ya opal, madini ya peridot, madini ya jade, madini ya fire opal, madini ya garnet stone, madini ya blue sapphire, madini ya topaz, madini ya tourmaline, madini ya turquoise, madini ya acrite, madini ya agate, madini ya albite, madini ya amazonite, madini ya amber, madini ya amblygonite. Madini haya yote upatikanaji wake na ambayo sijayataja, maelekezo yote yapo ndani ya kitabu hiki cha Al-Ilaju Washfau pamoja na kazi zake, na kila aina ya rangi ya madini vile vile ina maelekezo yake kwa kila aina ya binadamu pamoja na majini, kwamba binadamu wewe utavaa pete ya aina gani yenye kito kipi chenye madini gani, na namna ya kuifanyia nyiradi, nyiradi zipi utazifanyia, na siku yako ya bahati ni ipi.
Maelekezo yote yapo ndani ya kitabu hiki. Ni kitabu cha siri kinachofundishwa katika njia ya siri. Kama una uhitaji wa pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara, pete zenye kuvuta mali na utajiri, na kama unahitaji vile vile pete za bahati, pete zenye kuendana na nyota yako, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba ubonyeze kitufe chenye neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.